Umeniona macho yangu ya kizungu, umeyapata wapi wewe macho ya kizungu hayo? Funza na yangojea hayo. Wewe kaa tuna macho yako ya kizungu upandishe magari kwa sababu una macho ya kizungu. Usifanye takafifu. Mie singi haniingii mtu ovyo ovyo, mie mtu ovyo ovyo haniingii mie. Mie mtu ovyo ovyo haniingii. Mie mwanamke bwana, taka kuchezewa mimi? Nitaolewa na mwanamume wa jang'ombe mie? Hapa padogo mtu atoke Greece, utatoka we Greece hapa. Utatoka we Greece, hakuna atatoka Greece hapa. Pumbavu, unafanya upumbavu alafu kwenye dini usiambiwe. Huna hata heshima. Umejiumba, umeumbwa. Fanya takfifu bwana, hata kama haki yako bwana, fanya takfifu, pendelee mwenzio bwana. Wataawanu ala albir wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Ndio huku kusaidia kupunguza maghari, umemsaidia mwenzio. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, wala msisaidiane kwenye uadui pamoja na madhambi bwana, au kwenye madhambi na uadui. Wewe hujui kama akishindwa kumuoa yule ushajenga uadui, akishindwa kukuoa yule ushajenga uadui. Hujui hilo? Tena hakuna sababu yote eti sababu magari. Haya mambo ya kupita tu bwana. Nafsi inaumia inapoelezwa haki, na yasema haya, najua kuna wengine wataumia. Kaona jambo kubwa mahari tu, kuna mambo tele, kuna wanaume wanayafanya. Tunasema hayo kwa uwezo wa Allah. Sasa we kazi kwako, unaweza utasikia, ukuweza si basi bwana, tukubembeleze sie, tukubembeleze. Hatuna kinyonyo sie, wala kitanda cha mtoto wa Kihindi.